Bwana. Makofi ya juu kwa wote. Yeye
Wangapi wana furaha siku ya leo? Mpigie Yesu makofi mengi. Hebu mwambie jirani yako, leo ni siku yangu mimi ya kufurahi. Mwambie tena. Mwambie nafahamu kabisa giza litakuwepo maishani mwangu. Ninaipokea nuru. Leo napokea nuru. Amen. Pigie Yesu makofi na ratiba nyingine. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu na wasaa huu. Asante kwa ajili ya watoto wako walioko mahali hapa. Asante kwa ajili ya eneo hili Mungu. Baba, tunakushukuru. Haikuwa mara ya kwanza kufika hapa. Tulianza toka kipindi hicho na leo tuko tena Mungu. Endelea kuonekana mahali hapa. Kama ulivyopokea maombi mara ya kwanza, ukapokea tena mara ya pili, ukapokea mara ya tatu na siku zote za maisha yetu. Tunapofika maeneo haya, tunakushukuru wewe Mungu kwa ajili ya nafasi hii, kwa ajili ya watoto hawa.
Kibali ulichokiachilia kwetu ni kwa ajili ya watu wote. Hatuna sababu kusema Mungu asante kwa neema hii. Wapo wengi walitamani kuiona siku hii, lakini leo hawapo. Baba, tunakushukuru. Ufalme wako hautakuwa na mwisho. Tunaendelea kutukuza wewe Bwana. Jina lako litakuwa chini, bali jina lako litakuwa juu wakati wote, kwa kuwa wewe ni Baba wa vyote. Uliyeumba wala wewe hukuumbwa, wewe ulitengeneza wala wewe hukutengenezwa. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya viongozi wa mahali hapa, ukawatie moyo, ukawape nguvu na mamlaka. Hata ile neno moja linalosema pokea kibali na zawadi ikatembee juu yao, ni katika jina la Yesu tunaachilia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu mahali hapa, kwa kuwa eneo hili limebarikiwa na Mungu mwenyewe na kutakaswa kwa Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Tutaenda kwenye somo moja kwa moja kwa ufupi, alafu tuendelee mbele. Nifungulie kitabu cha Waebrania 7 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 4. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Hali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahim baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara.
Haleluya. Neno hili linatukumbusha mambo mengi kidogo, lakini kubwa zaidi kwa baba yetu wa imani Ibrahim. Kwa sababu ya nafasi, ili neno nalileta kwenu nyinyi watoto wa mahali hapa mwandaliwa. Amen. Neno linapozungumza habari ya kutokuwa na baba wala mama lisiwavunje moyo. Mimi napenda kuwaita nyinyi sio yatima. Baba yenu yupo. Baba yenu ni Mungu aliyekuwa hai, ambaye kati yenu nyinyi mtapata kibali maalum, neema maalum iliyokuwa kubwa, kwa sababu unakwenda kuchota baraka. Kuna mtu aelewe wewe ulioko hapa sasa hivi, kwa sababu huna wazazi, lakini Mungu amekuandalia kitu kikubwa sana kule mbele ya safari. Soma pale mstari wa 4. Mstari wa 4.
Mstari wa 4. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu.
Basi angalieni jinsi mtu huyo. Sikiliza, wewe unajiona ni wa chini sana, wewe ni mtu mkubwa sana.
Amen.
Sawa watoto, nyinyi ni watu wakuu sana. Amen. Sema amina. Kama unakubali ni mtu mkubwa, sema amina. Yes, wewe ni mtu mkuu. Mungu hajaweza kukuacha, hawezi kukuacha wewe peke yako. Unao wazazi. Yesu yupo, sisi tupo. Amen. Ndio maana leo tuko hapa. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio wazazi na Mungu mwenyewe yuko pamoja nasi. Kwa sababu hiyo Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yenu ambacho wewe huwezi kukiona katika damu na nini na nyama. Utakuja kukiona wakati uko mbele ya safari. Kwa sababu Mungu ameandaa kitu kikubwa. Amesema wewe ni mtu mkuu, sio mtu mdogo. Soma pale, malizia.
Mstari wa 4.
Ndio.
Basi angalieni jinsi mtu
Basi angalieni mtu huyo alivyo mkuu,
alivyo mkuu, ambaye Ibrahim baba yetu mkuu
ambaye Ibrahim baba yetu mkuu
alimpa sehemu ya 10 ya nyara.
alimpa sehemu ya 10 ya mali. Na wewe utapokea sehemu ya 10 ya mali. Pigie Yesu makofi. Leo hii hata wale wanaowahudumia Mungu atawabariki na wataishi umri mrefu sana, kwa sababu wanachokifanya ni kitu kikubwa sana chake Mungu. Hapa kuna mawaziri hapa, hapa kuna marais hapa, hapa kuna wabunge hapa, hapa kuna viongozi wa nchi hapa. Bila nafasi ambayo Mungu ameitoa kwa mtu anayewahudumia, hauwezi kufika kule unakotaka kufika. Haleluya. Na Mungu anasema atakupa sehemu ya 10 ya mali zote ambazo unataka kupata. Malizia pale. Sehemu ya 10.
Alimpa sehemu ya 10 ya nyara.
Na sisi tutapokea sehemu ya 10 ya nini? Ya nyara. Biblia inasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake, waacheni watoto wadogo waje wapi? Waje kwangu. Maana hawa wana nini? Ufalme wa Mungu ni nini? Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni wenu. Na ndio maana anasema Mungu atakupa wewe sehemu ya 10. Mtafanikiwa huko mbele ya safari. Na Mungu aishivyo, wote hapa mtafaulu mpaka chuo kikuu. Amen. Fungua tena kitabu cha Mathayo 19:13-14. Mistari miwili tumalize.
Kitabu cha Mathayo 19:13 mpaka 14. Ndipo akaletewa watoto wadogo
Ndipo akaletewa watoto wadogo
ili awaweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
ili aweke mikono juu yao na kuwaombea.
Wanafunzi wake wakawakemea, lakini Yesu akasema,
Wakawakemea. Yaani sikiliza, iko hivi watoto. Wakati mwingine pengine nataka kuja kanisani. Naomba nitoke hapo mbele. Nataka kwenda sehemu hivi, alafu awake kwa mfano hapa. Wanakuja watoto kwangu, si ndio? Alafu kuna mtu mwingine anawazuia. Ah, msiende, msiguse baba pale, si ndio? Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje wapi? Kwangu. Na mimi pia waacheni watoto waje wapi? Kwangu. Haleluya. Na maana hapa nataka leo mtacheza na nyinyi hapa. Eti pigia Yesu makofi. Ehe, endelea pale.
ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono juu
Ndipo akaletea watoto wadogo ili aweke mikono juu yao
na kuwaombea.
na kuwaombea.
Wanafunzi wake wakawakemea.
Wakasemaje?
Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
Ehe. Ndio. Ehe. Msiwazuie. Ehe. Ufalme wa mbinguni ni wao. Haleluya. Kwa ninyi watoto wadogo, ufalme wa Mungu ni wa nini? Ni wa kwenu. Nisomee tena Marko 10:12 mpaka 16.
Nitasoma kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 16. Mwanamke akimwacha mume na kuolewa,
13, 12, 13, anza 13.
mstari wa 13. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea.
Ndio.
Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Endelea.
Mstari wa 15.
Endelea, endelea.
Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa.
Aha.
Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia.
Haleluya. Hapa simama juu wote. Watoto wa Mungu, ufalme wa Mungu ni nini? Ni wao. Sasa zoezi. Hebu tafuta watoto, nenda kawakumbatie. Tafuta watoto, nenda kawakumbatie. Kumbatia watoto. Sema ufalme wa Mungu ni wa Mangapi? Manne. Sasa maswali manne tunapunguza kwa maswali mangapi? Matatu. Katika maswali matatu anatakiwa mshindi wa wangapi? Wawili. Amen. Na wewe maswali yako yawe mawili. Huyu matatu, wewe mawili. Kwa hiyo chagua mawili, wewe matatu. Wangapi wako tayari kujibu maswali? Wote. Naomba watoto watano hapa. Chap chap, watano tu. Aha. Bado mmoja, mdada. Aje mdada sasa, aje mdada. Mdada mmoja. Asnata njoo. Haya. Tunao watano. Tazama kule mbele sasa. Haya, muulize maswali. Kaa mbele ya watoto, uliza maswali.
Damu ya Yesu. Nani kosea? Damu ya Yesu. Uzima wangu. Swali la kwanza. Sikiliza vizuri. Mbona sioni hivi? Swali la kwanza. Mama yake Yesu anaitwa nani?
Maria.
Amepata. Mpigie.
Pigie Yesu, mapigeni makofi. Mama yake Yesu aliitwa nani? Tumeshapata mshindi wetu wangapi? Wa kwanza. Kaa pembeni sasa. Mshindi wa kwanza kae huko. Haya. Huyu hajapata swali.
Aha, swali lako dogo sana. Kitabu cha kwanza ni Biblia. Kitabu kilichoandikwa cha kwanza kabisa kinaitwa nini?
Mwanzo.
Kakosa. Huyu kamtajia hapa nyuma. Uliza swali lingine. Kaa hapa katikati baba. Kaa katikati. Watoa maswali mbona mnawaachia hawa?
Jina la mwana wa Mungu ni nani? Mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili yako wewe, akasamehe makosa yako wewe nani? Jina la mwana wa Mungu jamani.
Huyu kafeli. Sawa. Sasa kwa niaba ya hawa wamekata rufaa. Uliza swali moja alafu mmoja wao hawa hajibu.
Nani aliyefundisha sala ya Baba yetu uliye mbinguni?
Huyo dada, njoo sogea mbele pale. Haya, jibu.
Yesu.
Haleluya.
Pigeni makofi.
Amen. Haya.
Aliyefundisha sala ya Baba yetu uliye mbinguni ni nani?
Yesu.
Amen. Tumepata washindi wetu wangapi? Wawili. Haya, nyinyi tutajaribu tena baadaye. Haya. Haya. Mwenye maswali mawili.
Watoto wengine watano.
Haya, wengine watano.
Nyosha mkono. Baba msiniangushe. Haya.
Bado mmoja.
Mmoja. Yesu sogeni kule.
Nyinyi kaeni hapa. Ehe, hapa. Haya. Karibu kwa maswali yako mangapi? Mawili.
Damu ya Yesu, uzima wangu.
Damu ya Yesu.
Swali la kwanza linasema, tunapataje habari mbalimbali au tunapata habari kupitia vyombo vipi?
Vitaje. Vingapi ataje? Viwili, vitatu? Viwili. Haya. Taja cha kwanza.
TV, redio, simu, gazeti.
Aha. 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 Amepata.
Makofi kwake.
Swali limeulizwa unapataje habari? Haleluya. Kajibu vizuri sana: TV, radio, magazeti, simu. Haleluya. Swali la pili,
Naomba nifahamishe nini maana ya neno fursa.
nini maana ya neno fursa? Aha. Tuanze kwa hapo kwanza. Fursa maana yake nini?
Maana yake ni yaani kupeana nafasi
Aha, wa pili. Swali gumu hili, zawadi yake nzito.
Kama mali
Aha, mwingine kajaribu.
maana yake mtu tuseme kama mali mtu alikabidhiwa.
Kajaribu.
Maana yake
Tunaomba jibu kwa mwalimu.
Jibu linasema nafasi iliyopo ya kufanya jambo fulani.
Nafasi ilipo kufanya jambo fulani. Huyu alijaribu kidogo. Sasa huyu kwa sababu alijaribu, tumempa swali lingine. Hawa wameshindwa, huyu amepata. Okay, huyu alijaribu kidogo, tumempa swali lingine. Mimi natoa swali. Nitajie majina matatu ya mkurugenzi wa kituo hichi. Majina matatu. Majina yote matatu.
Jina lake
Majina matatu. Wewe sema majina, unaweza majibu tena, mtoto mjanja huyu.
Haji Mahmud Bakula.
Amepata. Mtaja wote jina la baba hapa ni nani? Ehe. Ehe. Haleluya. Piga makofi kwa ajili yenu. Haya, nyinyi sasa rudini. Nyinyi rudini kule, huyu baki. Baki. Sasa huyu kwa sababu ana nafasi, rudi bado. Kwa sababu swali lilikuwa jepesi sana, bado ana swali lingine. Hawezi kwenda kirahisi. Lazima achimbe kidogo, eh? Haya. Msaidizi wa mkurugenzi. Taja majina yake matatu. Mnawaambia nyinyi mtakosa zawadi. Mnakosa. Anaitwa nani? Aha. Aha. Kiarusi. Nawapenda? Haya, makofi kwao. Haya, na wewe kaa huko mshindi. Tuna zawadi ngapi hapa? 4. Okay. Haya. Kuna mchezo mwingine. Karibu kuna mchezo wako ule mmoja au mchezo unapata mmoja tu mshindi. Waje watoto 6. Nani kazaliwa leo? Yuko wapi? Ima njoo. Aliyezaliwa tarehe 26? Aliyezaliwa tarehe 26? Aliyezaliwa tarehe 25? Aliyezaliwa tarehe 26? Amna. Amen. Njoo. Aliyezaliwa tarehe 26? Tarehe 26, simama hapa. Simama hapa. Hapa. Aliyezaliwa tarehe 26? Tarehe 25? Ah, sogea hapa. Tarehe 25 njoo hapa. Asante mwanangu. Mwingine aliyezaliwa tarehe 25, 26? Ah, simama hapa. Safi kabisa. Ah. Keki iko wapi? Simameni kwa hapa. Hapa. Simama hapo hapo. Geukia huku. Simama hapa wewe dada. Simama hapa. Wewe simama hapa. Na simama hapa. Ongezeko la miaka mingi. Amen. Basi to you, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Mr.
Nipa, simama pale na mke wako. Makofi kwa happy birthday. Aya, imba happy birthday, happy birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Haleluya. Asante.
Kwa niaba yao.
Asante. Kwa niaba ya uongozi wa kituo, naomba mkuu wa kituo, msaidizi wake apatiwe kipande cha keki. Aya, chap chap. Amen. Zingine zikatwe ndogo ndogo ziwekwe humu. Basi baba huyo. Basi baba kwa heshima kubwa atapokea kipande cha keki kwa niaba ya wale wote waliozaliwa siku ya leo. Kata kipande, chukua kipande cha keki umlishe. Amen. Na msaidizi wake basi aje naye apokee kipande cha keki. Bwana Omari yuko wapi? Okay, naomba kina mama wana BJP hapo tafadhali. Tuombe kipande cha keki kwa ndugu yetu pale. Amen. Makofi. Hakikisha kila mtu anapata kipande cha keki. Fungua mfuko mmoja. Wewe shika biskuti. Pita gawa kwa kila mtu moja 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 moja. Biskuti moja. Vijiti hivi hapo vingine. Tunaomba ni wakati wa kutoa zawadi. Kaeni chini watoto, tulie. Tutoe zawadi, alafu tupate nyimbo moja kutoka kwa watoto ambao wameiandaa. Mko tayari watoto kwa kuimba? Haya. Naomba zile zawadi zije hapa kwa ajili ya kuzikabidhi na wale viongozi wetu waweze kufika mahali hapa. Yes. Basi watoto tulio mbele yenu ni watumishi wa Mungu kutoka kituo cha Blood of Jesus Power BJP. Sema BJP. BJP. Walio wengi tunajua tukisema damu ya Yesu uzima wangu, tena tusikie kwa sauti kabisa mpaka ugonjwa usikie, damu ya Yesu uzima wangu. Maana uzima wako ni damu ya nani? Ya Yesu.
Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuwapa zawadi vijana wetu na mambo mengine yakiendelea. Haleluya. Hawa ni viongozi na washirika wa pale Blood of Jesus Power, nafikiri mnafahamu. Kwa hiyo tutapenda kupata neno la shukrani kutoka kwenu na pia neno la shukrani kutoka kwetu. Amen. Alafu tutoe zawadi tumalize. Amen. Karibu kwa neno la shukrani kutoka Blood of Jesus Power. Karibu kwa neno la shukrani.
Damu ya Yesu uzima wangu. Tuna neno la shukrani ambalo pia ni zawadi kwenu, linatoka katika kitabu cha Mhubiri mlango ule wa 9 mstari ule wa 11. Nisikilize kwa
Sikiliza kidogo.
Mhubiri 9 mstari ule wa 11, nao unasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba sio wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati wa bahati huwapata wote.
Soma pale.
Haleluya!
Amen. Piga makofi.
Sijui umenielewa? Nitarudia kwa jina la Yesu. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao katika vita, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati wa bahati huwapata wote. Amina. Hapa hili neno linamaanisha si wenye wazazi wapatao vitu vyote. Amina. Hata nyie mnapata. Sio wa kwanza au sio wasomi ndio wapatao maisha. Haleluya. Mungu hugawa riziki pale wakati na muda unapofikia. Anasema mwanadamu naye hajui wakati wake. Kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya na mfano wa ndege wanaonaswa katika mitego. Kwa hiyo wakati wako ukifika, Mungu ataachilia baraka zako. Kila kitu kinakuja kwa majira na wakati. Haijalishi una wazazi au una wazazi, lakini Mungu ataenda kukufanikisha kwa lile alilolikusudia kwako. Haleluya. Kwa hiyo haijalishi una wakati gani sasa hivi, lakini jua kuna wakati wa Mungu mbeleni. Amina. Sio wenye wazazi ndio watakaofanikiwa, hata wewe una wazazi utafanikiwa. Mungu ana kusudi na maisha yako.
Haleluya.
Usikate tamaa pale ulipo.
Haleluya.
Amina.
Haya, maliza.
Hili neno ni zawadi kutoka kwenu kwa kaka yenu ambaye anaitwa Ethan, yuko chuoni India. Amesema niwafikishie neno hilo kama zawadi kwa watoto wote. Amina.
Asante. Tunataka kutoka neno la shukrani kutoka katika huduma Blood of Jesus Power. Karibu Grace.
Damu ya Yesu, uzima wangu. Tunayo furaha sana siku ya leo kuwa pamoja na nyinyi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii hata kutupa BJP kuwepo mahali hapa siku ya leo kufanya ibada pamoja na nyinyi. Tunamshukuru Mungu hata kwa ajili ya mtumishi wa Mungu baba yetu mbeba maono, hata akawa na maono haya akasema Christmas hii, yani twende tukaabudu pamoja, tufanye ibada pamoja na watoto wa Mwandaliwa, na tutakula chakula pamoja na wale watoto wa Mwandaliwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru baba yetu ambaye ni mbeba maono wa BJP. Tunamrudishia shukrani zote. Tunawapenda sana Mwandaliwa, mmekuwa baraka kwetu mara kwa mara, mmeshiriki pamoja na sisi, sio mahali hapa tu, tunakuwa tulipokuwa mahali pale, mmekuwa pamoja nasi. Kwa hiyo tunashukuru sana hata uongozi wa mahali hapa, Mungu awabariki sana. Kazi yenu mnayoifanya ni kazi nzuri, ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya kujitoa, mna kazi ya kuwahudumia watoto. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa hii kazi mnayofanya. Tunashukuru sana.
Neno la shukrani kwa aliyezaliwa leo kwa niaba ya wengine wote, karibu.
Damu ya Yesu, uzima wangu. Mmefurahi? Mmefurahi? Tunashukuru sana Mr. Omari, tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru baba mtumishi na mama mtumishi na wote tulioshirikiana pamoja katika kufanya kitu hichi cha Mungu ambaye baba alikiona akafanya na imekuwa. Tunashukuru nyinyi kukipokea na tunashukuru kuwapa watoto wenu sisi kufanya nao hichi. Mungu awabariki sana.
Nina zawadi kubwa sana. Zawadi hii kwa yoyote atakayegundua jambo kubwa ambalo limetokea mahali hapa siku ya leo. Ndio, jibu. Mpe maiki.
Namshukuru Mungu sana. Na mimi kwa bahati nzuri niliona hilo tukio wakati mtumishi wa Mungu ameingia, ibada ikaanza, mvua ilinyesha nje.
Kabla ya mvua, kabla ya mvua. Mvua ilikuja wakati gani? Nataka mtu ajibu kwa usahihi. Umejibu vizuri sana. Jibu kwa okay. Mvua ni baraka. Mvua ilianza wakati gani? Nani anaona aliona? Uliona nini? Wakati nimeinamisha kichwa hapa nikiomba, mvua ikaanza kunyesha. Nilipoacha kuomba, niliposimama nikaanza kusema mvua ikafanyaje? Ikakata. Mpigie Yesu makofi. Maana yake nimebarikiwa. Nilipokuja mara ya kwanza tulisema atakuwa hivi, nikasema eneo hili lazima libadilike. Leo nimekuja kumebadilika tena. Nasema kwa mara nyingine eneo hili limebarikiwa. Napokuja tena safari nyingine hapa zitasimama ghorofa. Watoto ni juu chini, mnaangalia watu kwa chini namna hii. Watoto wa Mungu mpate furaha. Sema imekuwa kwa jina la Yesu. Lazima tujenge ghorofa. Amen. Sasa mnakumbuka nilikaa hapa nikainama chini hivi, mvua ikaanza, nikainuka nikasimama baada ya maombi, nikaanza kucheza na kufurahi. Mvua ikafanyaje? Ikakata. Mvua ipo haipo? Mpigieni Mungu makofi mengi sana. Amen. Baada ya kusema haya machache, mimi namshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi nyote. Mungu awabariki na kuwatunza. Nimewakumbatia kama Mungu alivyosema kuwakumbatia watoto nao wapate baraka kwa Mungu. Haleluya. Karibu msemaji kwa neno moja la shukrani.
Watoto, baba mchungaji na mama mchungaji pamoja na waumini wote wa kanisa la Blood of Jesus Power.
Yes.
Ni wakati tena ambao Mungu ametupa na tunajiona kama ni watu wenye bahati sana. Lakini nikianza toka safari ya kwanza tulipofahamiana na baba mchungaji, nakumbuka kuna maneno aliongea. Sisi kama walezi,
Samahani kidogo, naomba tulie watoto. Aya, tulia. Tulia kidogo. Baba anaongea. Unampenda baba? Haleluya. Tumia maiki.
wakati kwa mara ya kwanza kabisa tunakutana na baba mchungaji, nakumbuka tulifanya ibada kama hii, lakini ni ibada ambayo ilifungua vitu vingi sana. Sisi kama walezi Tuliyapokea mengi kutoka kwako na tulienda katika misingi ile, ikiwepo kuhakikisha kwamba watoto wa Kikristo basi waweze kupata ibada kwa wakati sahihi, na hilo tutalifanya. Lakini pia wale wenzetu watoto wa Kiislamu na wenyewe waendelee na ibada zao, hilo pia tulijaribu kulifanya. Lakini tunakumbuka maombi ambayo ulisisitizia kwamba nataka eneo hili tupate baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tutakuwa ni wanyimi wa fadhila kama hatutakiwa. Kwa kweli tumekuwa tunaishi kwa amani na watoto pia wamekuwa na furaha wakati wote, na nadhani moja kwa moja inatokana na yale ambayo tulikuwa mmeyaomba na sisi kama walezi tunapokea na kuyafanyia kazi. Lakini haitoshi, ushirikiano ambao bado umeendelea, hamjatuchoka na bado umeendelea. Unajua, siku ambayo napokea simu, kwanza kabla sijapokea simu, mkurugenzi aliniambia umefika, baadaye nikapokea simu. Kipindi hicho nilikuwa nawawazia sana, sasa mwaka huu sijui kama tutakutana na watu, kwa sababu siku hiyo napita kule nikakuta kwa bahati mbaya pale nimehama.
Yeah.
Imempendeza Mungu, mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana na wiwa na mengi ya kuongea, lakini sasa nishukuru tu kwa siku ya leo. Niwashukuru waumini wote kwa namna ambavyo mnajitoa, mmeweza kuandalia watoto chakula, mmeweza kuifanya sikukuu iwe njema. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Amen.
Sisi tunaendelea kuwashukuru na tunawapenda sana sana sana. Katika shida na raha tuko pamoja.
Amen. Hallelujah. Makofi.
Basi nisiongee mengi sana, nashukuru kwa neno zuri pia ambalo umemalizia la shukrani na wote ambao umeongea kwa namna moja au nyingine. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, mfikie pale ambapo mnapatamani.
Amen.
Asanteni sana.
Tunawapenda sana. Haleluya. Basi baada ya kusema hayo, ningeomba wana BJP sasa kiongozwa na mama mtumishi wa Mungu na viongozi wale wa kanisa mshike hizi vifaa, tumshukuru Mungu alafu tumkabidhi kwa pamoja kaka Omari. Wote sogea hapo kwenye zawadi. Kwa niaba ya wengine pia ambao hawapo, Mr. Nimba atatuongoza ibada, mambo ya shukrani, barikiwa.
Baba,
Ngoja haijawashwa. Karibu Mr. Nimba.
Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye juu, tunasema asante Baba wa rehema kwa kutupa tena kibali siku ya leo, ambapo tunakumbuka siku ya leo ni siku yako ya kuzaliwa. Tunasema asante Baba Mwokozi wetu kwa kutupa kibali hichi. Tunavibariki vitu hivi ambavyo ni vya watoto wetu hawa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninao mema pasipo mabaya. Tunasema asante Mungu, tunakushukuru, jina lako libarikiwe. Amen.
Amen. Amen. Basi kabidhi kwa pamoja. Tapokea hapo, nitapokea mikono kwa kila mmoja wapo. Picha sogea kwa hivi ndio tunapata picha nzuri. Okay. Okay. Nyinyi mkae huku, huyu akae huku mpate picha. Yes. Ni mkono tu kwa mmoja. Yes, alafu napokea mkono mwingine. Yes, mkono mwingine. Yes, mkono mwingine pale. Yes. Amen. Amen. Barikiwa sana, Mungu awabariki sana. Hizi ni zawadi zenu. Asante sana, barikiwa. Asante. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya matoleo haya na chakula hichi. Tupate kukubariki na kutakasa chakula kwa baraka kwa watu wote wanaokuja kutumia chakula hichi. Chakula kajenge afya njema na miili yote ikawe salama. Katika afya watu wote wanapata ugonjwa kupitia kwa nini? Kupitia chakula hichi. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.